Yes, of course, hivi karibuni tumeshuhudia baadhi ya posts zikionyesha juu ya sintofahamu ambayo ipo katikati ya Baba Levo na MBOSSO juu ya wimbo wa Pawa, ambako Baba Levo alikuwa anasema kwamba huo wimbo wa Pawa umeandikwa kwa asilimia 90 na kitu umeandikwa na Diamond Platnumz, ambako ni jambo ambalo MBOSSO alikuwa akilikanusha, lakini pia akizungumza kama vile wamuache, yani afanye muziki wake kwa uhuru tangu alipotoka katika lebo ya WCB, ambako Diamond Platnumz akaja akazungumza juu ya hiyo story, akazungumza akasema kwamba Baba Levo, wewe ni kijana wangu na kuheshimu, lakini kuna wakati unakuwa unapitiliza huko ambako unaenda, MBOSSO una haki ya kureact. Akazungumza kwa upande huo. Hiyo ni story ambayo siku ya jana ilikuwa imetoka, lakini katika siku ya leo story imezidi kuwa kubwa zaidi baada ya Diamond Platnumz kuja na vingine vya ndani zaidi juu ya hii story. Kupitia Insta story yake ameandika kama vile ambavyo nakwenda kukusomea. Akaanza pale part 1, naona nalazimisha kuhitilafiana na mimi nikuongezee mwendo, basi wacha nikuridhishe. Kwanza kabisa sikutaka mitandao, nilikupigia simu nikakutumia message na tulipokutana tukaongea na wewe kwa heshima, ushahidi na namna gani nimekuwa sipendezwi na nimekuwa nikimsema Baba Levo anachokifanya, tena nikionyesha kwa ushahidi, nikakuambia kuwa hakuna faida kwangu zaidi ya kunitia tu ubaya. Lakini pia nilikuambia msanii anapotoka kwenye lebo usitegemee wote watakuwa na reaction za kufanana, wengine watakuwa na reaction mbalimbali, kuna wengine wanaweza wakawa wana react vitu ambavyo si vizuri kwa maumivu na kukupenda tu kuona da ndugu yetu, kwa hiyo katoka kwenye timu. Akaendelea part 2, nikakwambia jitahidi kutumia busara, maana hayo ni mambo ya kawaida tu na unapaswa kujua binadamu wako hivyo. Usipokuwa makini utaona kila mtu katumwa na Diamond. Kwa hiyo story ikaenda hivyo mbili mpaka mbele. Tunaenda kwenye part nyingine, part 1. Akasema kwamba Baba Levo ni mtu mzima mwenye familia na watoto juu, hivyo ni hekima, nina kiwango cha kumwambia kitu, anapoamua kuendelea ina maana hapo ni yeye karidhia, kadhamiria, na jukumu langu ni kuonyesha sikubaliani nalo hadharani, na akizidi najiepusha naye, na ndio maana umeona nimefanya haya kwa hekima na kusema sina msemaji. Lakini pili, yaliyozidi nikamwambia ndugu yangu unalazimisha nikupunguze, unless otherwise ulikuwa unataka nimwambie kwa userious gani, labda nimpige makofi au nimpeleke polisi. So hicho ni kipande kingine ambacho Diamond Platnumz akazungumza juu ya story ambayo inaendelea. Ameamua kumwagika kweli kweli. Akasema sehemu ya tatu hiyo, acha nipite nayo pia. Akasema nitakuwa ni mpumbavu kuamini ya kuwa kila analosema Mwijaku katumwa na Alikiba ama Hamo kisa anafanya kazi nao ama wakati mwingine kusafiri nao. Nadhani pointi unayoificha ni kuwa vijana mkitokaga Wasafi hata mfanyiwe mema gani mnapenda kujifitinishaga tu vibifu uzi na kujitilisha huruma muonekane kama mnaonewa ili kupata vishabiki maandazi vinavyoichukia Wasafi. Akamaliza hapo katika page nyingine, akaondoka tena. Diamond Platnumz kaamua kufunguka. Si kawaida ya Diamond Platnumz kuzungumza namna kama hii ama kufunguka namna kama hii. Akaendelea tena kwenye upande mwingine akasema kwamba umetoka Wasafi licha ya sijakutoza hata shilingi 100, lakini pia nilikuwa na kudai milioni 323,250 ya kukopesha toka mfukoni kwangu, na vyote nilikuachia, nikakwambia mdogo wangu, huo ni mchango wangu kwako, kaanze maisha. Then unasema na kuonea wivu, kisa kitu gani hasa? Ipia bongo Ipia Bongo Flava, nyimbo ambazo zimejaa ndani kwangu kibao, sitaki kuzitoa kwa kuwa hazitakuwa na msaada kimataifa, naishia kugawa nyimbo na kuwaandikia watu. Akasema pia au wivu wa nini? Labda power ambayo kila anayeposti anaposti kipande changu. As matters fact, ngoma ya Pawa si tuliifanya ukiwa ushatoka lebo ya Wasafi. Kama ningekuwa na roho mbaya ya studio si ningejikausha tu, but niliona nyimbo haiko sawa nikaamua kusaidia upate ngoma kali ikafanye vizuri na si tu melody na maneno juu. Je, chorus yako ya Pawa ulikuwa unaimba vile? No. Nikakusaidia kutengeneza chorus itakayohit na kuingiza sauti juu. Diamond kaamua kuzungumza katika page nyingine akasema kwamba umekamilisha EP, umekuja home.
Tunashauriana namna ya promotion, logo ya Khan Music, tarehe ya kurelease EP, media coverage na kila kitu, ili nawe EP yako ifanye vizuri. Leo nasema na kuonea wivu, yani nilikuwa na sababu ipi ya kuweka mawazo yangu kwenye EP ikiwa ushatoka Wasafi sasa? Au na kuonea gere gani hiti ipi labda ambayo unayofikiria wewe iliyo hiti kuliko Komasava wa Inama, Babalao, Number One, Jeje, African Beauty na ngoma zingine akazi mention hapo ngoma zake ambazo zilishawahi kufanya vizuri. Akasema achana mabongo flavor ya kina Bagala, ukimuona Zuena, Sikomi yenye maviewers mpaka milioni 70 YouTube, makolabo from Yope, Love You Die, Tetema, Enjoy na etc. Yani ni kuonee wivu kwa kipi labda ambacho mie na kitamani kwako. Muziki si safari ndogo, ni safari ndefu mdogo wangu. Usikubali kupumbazwa na wajinga ukagombana na watu wenye upendo wa kweli kwako na kukupambania pindi wengi ambao hawakuthamini. Si walikuwa wanakukataa na kusema huna uwezo, kipaji chako hakipo, wewe hauna kipaji, anacho Aslay na daftari kaondoka nalo. Leo umekuwa na maana. Jifunze kuijua dunia na watu wake, jifunze kujua wanafiki na watu real kwenye maisha. Diamond akaingia kwenye page ya mwisho na akasema kwamba nimeamua kukaa maisha ya kukaa kimya hata panapokuwa na uongo wa kiasi gani na nezewa dhidi yangu, hivyo naomba niache nibaki kwenye mstari huo, msinichokonoe kwenye hii tasnia. Sidhani kama kuna mwanamuziki aliyesaidia watasnia mmoja mmoja kunizidi mimi, kuanzia mwenye ukaribu mpaka wasio na ukaribu, kuanzia maisha binafsi hadi kazi. Wanaomba misaada kwa siri na wasaidia, wakifika kwenye hadhara wanatakaga kuonekana wao wako against na mimi ili kuwafurahisha maadui zangu, then na ambulia kulipwa, kutengenezewa chuki, unafiki, uongo na kila namna, ili hali mimi ndo nawasaidia. Akasema kwa kuwa Mwenyezi Mungu kanijalia busara, na muaga vyote kuviacha tu na kuwapa nyie ushindi ili muonekane nyie ndio wema, nyie ndio mna roho nzuri, mimi ndio mbaya, nina roho mbaya, na nawafitinia na mabaya yangu yote, vyote hivyo nimeamua kuvipokea na kuamua kudeal tu na maisha yangu. Sasa ombi langu, jitahidi walau kuheshimu kukaa kimya kwangu, maana ninapoelekea nitaongea vitu ambavyo hamtopenda jamii, watu wenu wavijue. Bwana Diamond Platnumz, hii ni kwa mara ya kwanza tunaweza kusema kwamba kufunguka na kuzungumza juu ya story ambazo zinaendelea. Si kawaida ya Diamond Platnumz kuzungumza namna kama hii. Bwana, nimekurejea vizuri kabisa kupitia hapa Chikao Media. Bwana, baki nasi kwa kubonyeza subscribe, lakini pia kuruhusu notification ili mradi uwe wa kwanza kuzipata zote ambazo tunakuwa tunakuwekea hapa kila siku kila saa ndani ya Chikao Media.